Nini leo nimesema tukutane hapa jiji Mwanza? Jiji Mwanza ndio kinara cha wizi wa mitihani na ujinga ujinga huu mwingine. Mwaka jana mlikuwa hivi hivi. Alliance hapo hapo. Mitihani ya form 6 eh? Mwaka jana, mwaka juzi. Na kituo kile kimefungwa. Leo hii ni Alliance, New Alliance, ameongezeka mwingine Kisiwani. Wamiliki wa shule, wakuu wa shule na baadhi ya walimu ndio wahusika wakubwa. Nina wasiwasi inawezekana mpaka kwenye idara zetu za elimu kuna watu wanahusika. Haliwezi kuwa ni jambo linajirudia alafu tukaishia kudhani kwamba ni wale walioko mashuleni tu. Inaonekana hatujachukua hatua za kutosha watu kuelewa madhara ya ujinga huu. Sasa Baraza la Mitihani na Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI wa Elimu Bwana Nzunda wametoa maelekezo. Ninachokitegemea, wote walioelekezwa kuondolewa kwenye nafasi hizo wakisubiri mamlaka zao kufanya maamuzi, kufikia leo saa 6, kama kuna mtu amefanya uzembe hajachukua maamuzi, kufikia leo saa 6 lazima maamuzi hayo yameshafanyika. Na sisi tunasema tunakoenda huko hatutasita kumchukua hatua yoyote, kumchukulia hatua mtu yoyote yule, hata awe na pembe na kucha za aina gani. Lakini wakuu wa shule wale wawe ni wa private, wawe ni wa serikali, wakae pembeni. Kuna watu wanasema eti wakuu wa shule wa private hawaguswi. Akitaka kuwa mkuu wa shule ya private aende Kenya, akawe mkuu wa shule ya private kule, lakini sio Tanzania. Kwani leseni ya hiyo shule ameipata wapi? Si imetolewa na serikali? Sasa mnaposema wa private manake nini? Yaani wa private manake kaletwa hapa kwenye uchochoro wa private ili aibe mitihani. Ni lazima waende kwenye mkono wa sheria. TAKUKURU, polisi, kamateni hao watu. Sio swala kukaa hapa tunajadiliana tu kimbumbumbu. Eti oh, sijui private, huyu sijui kitu gani, huyu sijui ana TSD. Wakati TSD anakuja sijui na TAMISEMI, wamkute Selo Butimba, wakaongee naye huko. Kwa RPC, hii biashara ni ya leo. Si kama unanielewa. Sawa bwana? Na ni kabla ya saa 6. Saa 6 nataka taarifa. Kamata wote au mamlaka zao zitawakuta Butimba. Hatuwezi kuendelea hivi. Na wakuu wa shule, natoa rai, mchezo wenu wa kufikiria shule yako iwe kinara kwa kufundisha watoto wizi wa mitihani, au wewe mwenyewe na walimu wako kuweka mkakati wa kuiba mitihani, utazama nao. Na usifikirie ni swala tu la kutoka ukuu wa shule. Hiyo ni jinai. Hatutakuacha. Maana inaonekana sasa hivi mchezo ni kwamba ili kuifanya shule yako ipate watoto wengi, utengeneze utaratibu watoto wako wapate mia mia tu, alafu matokeo yanapotangazwa wewe uko kwenye top 5. Kwa hiyo TAKUKURU, RPC, mimi nategemea mpaka saa 6 nitakuwa na taarifa ya hatua mlizochukua. Mengine haya ya kiutawala yataendelea tu, wala tusijiingize, na hakuna mtu ataonewa. Nchi yetu ni ya utawala wa sheria na tunazingatia haki za binadamu. Hakuna mtu ataonewa, lakini hakuna muhusika atakayethibitika atahurumiwa. Na kuna watu wanataka kuzusha, oh, sisi shule zetu zinalengwa. Zinalengwaje? Kuna shule hapa kama Alliance, mitihani imekamatwa Dar es Salaam, wala ikukamatiwa Mwanza. Na waliokamatwa Dar es Salaam wamekuja mpaka hapa, wameletwa na wamesema mitihani tumetoa Alliance, na wa Alliance wamekiri. Wamehusika vipi? Mwaka jana mitihani Buchosa haikukamatiwa Buchosa, ilikamatiwa Buhigwe, Kigoma, Na Buigwe akasema mitihani wameipata wapi? Ilitoka Buchosa. Lakini mimi nashangaa tokea mwaka jana hakuna cha mkuu wa shule, hakuna afisa elimu, hakuna nani. Ndio maana na mwaka huu wamerudia.